Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani. Lakini nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Stori kubwa hii leo kwenye michezo ni kuhusiana na mkutano wa klabu ya Young Africans. Kulikuwa na matukio mbalimbali yakiendelea pale ya kufurahisha sana kwa wanayanga. Lakini stori ambazo zimezungumzwa pale na rais wa klabu ya Yanga ni kuhusiana na Clement Mzize, Clementinho kubakia katika klabu hiyo, na uongozi kupitia rais amezungumza kwamba wamekataa zaidi ya dola milioni 2 bilioni 5 za Kitanzania kumwondoa Clement Mzize katika viunga vya Jangwani. Lakini jambo lingine lilozungumzwa na jambo kubwa ni kuhusiana na uwanja wa Young Africans ambao unatakiwa kujengwa katika viunga vya Jangwani pale. Amezungumzia sababu iliyofanya mpaka sasa hivi uwanja huo bado hujaanza ni kuhusiana na masuala ya kiserikali na kupata vibali vya kuongezewa eneo ili waweze kujenga pale. Kumbuka ni eneo ambalo limepitisha mto Msimbazi na wakati wa mvua kunakuwa na mafuriko mbalimbali. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya kila namna kuhakikisha kwamba inawapatia eneo Young Africans waweze kujenga, lakini huku wakizingatia mazingira ya mafuriko. Ndio maana jambo hili limekuwa kubwa na limekuwa likichelewa kufanyiwa uamuzi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Bila shaka hii ni story ambayo wanayanga wanatamani kuisikia kwa sababu kwenye uchaguzi mkuu moja kati ya vitu alivyoahidi rais wa klabu hiyo ni kuhusiana na uwanja wa klabu hiyo. Alizungumza kwamba kabla ya miaka 4 haijamalizika basi uwanja utakuwa umekamilika au upo katika hatua za mwisho, lakini mpaka wakati huu bado uwanja huo hata haujaanza, na sababu amezitoa kusema kwamba wanasubiria kauli kutoka serikalini na wataongezewa eneo kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo. Bila shaka mwana Yanga tamanio lake ni kuona uwanja ukijengwa katika viunga vya Jangwani kwa sababu Yanga ni timu kubwa, inahitaji kuwa na uwanja wake wa nyumbani angalau kwenye mashabiki hata 15,000, 20,000, 30,000. Lakini yote kwa yote, rais wa klabu hiyo amezungumza kwamba serikali pale itakapowaruhusu au itakapoongeza eneo wataweza kujenga uwanja huo bila shaka, lakini kinachosubiriwa sasa hivi ni kutoka serikalini ili waweze kupata kibali cha kujenga uwanja ambao utakuwa ni uwanja wa nyumbani wa Young Africans. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.